Kuimarisha hospitali yetu ya wilaya. CCM imeitaja katika ilani yetu hospitali ya wilaya ambayo tunataka itoe huduma zote kubwa zote. Itaongezewa vifaa vya kisasa zikiwemo digital x-ray, itaongezewa wataalamu, lakini vile vile itaongezewa miundo mbinu ili ifanane na waziri wa TAMISEMI anakotoka. Hapo vipi? Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja maeneo machache sana ambayo hayajafikiwa na zahanati tunakwenda kujenga zahanati mpya 5 kwa Rufiji. Lakini vile vile kazi kubwa imeshafanyika ya kujenga vituo vya afya, lakini yamebaki maeneo machache sana, tunakwenda kujenga vituo vya afya vipya 4. Lakini vile vile tunaenda kuongeza nyumba za walimu 7. Nyumba za walimu ngapi? Nyumba za watumishi wa afya ngapi? Kwenye eneo la shule za msingi, kazi mnayojua ambayo imefanywa na rais wetu na mbunge wenu ni ya kihistoria, lakini tumesema bado lazima tuongeze kidogo. Ilani ya CCM inasema tunakwenda kuongeza shule mpya za msingi 4. Lakini vile vile tunakwenda kuongeza madarasa mapya ya msingi shule za msingi 211. Lakini vile vile tunakwenda kuongeza madarasa ya sekondari 160. Na shule tunakwenda kuongeza mabweni mapya kwenye shule zetu mabweni 30. Eneo la kilimo halikuachwa nyuma katika mipango ya CCM, mipango ya Rais Samia. Tumepanga katika miaka 5 inayokuja kuongeza ukubwa wa shamba la mikorosho ambayo sasa mnalima katika ekari 100. Tunataka ndani ya miaka 5 zilimwe ekari 2000. Lakini vile vile ili kuweka thamani ya mazao yetu, ghala kubwa ya kuhifadhi mpunga inakwenda kujengwa Rufiji. Lakini pia skimu za umwagiliaji zinakwenda kuongezwa Rufiji ili mlime kisasa zaidi na kutegemea kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia ruzuku ya mbolea inakwenda kuongezwa maradufu, lakini pia ubora wake na uharaka wa kutolewa kwa wakati unakwenda kufanyiwa kazi.